Your peace. I need your love. Just one more time. How I need you, Lord. Jehovah Shalom, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh. How I need you now. One more time. Hey, yeah, yeah. One more time. Hallelujah. One more time. Lord, I need your touch. Sing again. One more time. Hallelujah. One more time. Just one more time. One more time. Lord, I need your touch.
Baada ya pilikapilika za wiki,
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mama.
mahangaiko,
Utendaye mambo makuu yasiyotafutikana.
tetesi,
Wonderful, merciful Savior.
maumivu na hata kufa moyo,
Ni tabibu wa karibu.
kipindi Mnara wa Sala hukupa nafasi ya kutulia, kutulizwa na kufarijiwa. Jiunge na Monicah Wangui Irungu kila siku ya Jumapili saa 7 mchana hadi saa 9 kamili.
Who is there like unto you, O God? Lord, at your presence mountains move. Hey, the sea saw you and
This is Radio Waumini.
Haya, Dolph Yaluku kutoka Teso, asante. Haloch, hujambo na kuona, shukrani sana pia. Ni wakati tusifu na tuabudu Mungu.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, una nguvu, haushindwi. Oh, tunakupa
Asante Grace Njao, Josephine Nzioka. Tag your friends. Tumsifu Mungu, ni Jumapili.
mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, wa majeshi, dunia yote.
Mungu umetukuka, Jehova Nisi. Anajulikana kama Israel Ezekia katika wimbo huo umetukuka, ikiwa ni mwendo wa saa 7:30 siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2020, na ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika mwezi Juni. Kwa kweli ni mbali tumetoka na mahala ambapo tumefika, tusema yeye ni Ebeneza. Ni kwa nguvu na uwezo wake sisi tumeweza kufikia hapa. Utakubaliana nami mwenzangu, tulipoanzia mwaka 2020 tulikuwa wengi sana, lakini si kila mmoja ambaye ameweza kufikia mahala ambapo tumefikia. Sisi hakuna lolote ambalo tumemfanyia Mungu ili akaona yahitajika sisi tuwe hai siku hii ya leo, lakini ni kwa nguvu, uwezo wake, upendo wake na kutupa nafasi nyingine ya kupata kumjua zaidi, kumpenda zaidi, kumtumikia zaidi, mwishowe tuweze kumuona uso kwa uso katika utukufu wake. Natumai Jumapili yako inakuendea vema. Wakati mwingine basi tukipata kujumuika hapa kwenye kipindi chetu Mnara wa Sala, na ni kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumapili wakati kama huu, baada ya habari zetu za saa 7 tunasonga hadi mwendo wa saa 9 kamili. Jina langu ni Monicah Wangui Irungu. Nimebarikiwa na shukuru sana kwa kuwa tu pamoja hapa tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu katika nyimbo ambazo zimetulia, kutupa nafasi ya kupata kujirudia, kurudi katika ndani yetu, katika mioyo yetu, katika maisha yetu na kutafakari matendo ya Mwenyezi Mungu. Na basi kumbuka, waweza kuzungumza nami kwenye nambari yetu ya SMS 22669, kwa mtandao fan page ya Radio Waumini 88.3 FM, like ile page ikiwa bado hujapata kulike, na pia unaweza kunipata kwenye page yangu pia kwa Facebook. Hapo utanipata live kwa sasa. Tafuta ile page Monicah Koi Irungu dash Inspired, Monicah Koi Irungu dash Inspired. Ulike ile page utaweza kunipata live kwa wakati huu ili tuweze kusonga kwa pamoja. Na mchana huwa leo, kama nilivyosema, kumbuka tumetoka mbali, miezi 6 inakatika na Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza, lakini katika hii miezi 6 inawezekana kwamba kunaye kati yetu ambaye anashangaa kwani kunaendaje katika hii maisha? Tunasema ya kwamba ni Ebeneza ametembea nasi, amekuwa nasi, lakini kuna wale bado wanatashwishi, wana wasiwasi. Wakati mwingine tulisema hata wakosa uaminifu kwake Mwenyezi Mungu kwa vile mambo yanavyopata kuwaendea. Lakini hii leo mimi somo ambalo ningependa tupate kulisoma ni katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30, na ni somo ambalo wengi wetu tunalijua, tunalifahamu. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi hapo 30. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu, tunaalikwa, amefungua mikono yake. Njooni kwangu wenye nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana. Mwenzangu, nasema tena, amefungua mikono yake, yuwazi kupokea mizigo yetu, yuwazi kupokea masumbuko yetu. Na somo likiendelea linasema mtapata raha nafsini mwenu. Pengine tumekosa raha mchana huwa leo. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa kwenda kwake, tumekosa kupeleka mizigo pale, tukatafuta njia zingine ambazo wakati mwingine zimetugeuka, zikaleta majonzi, zikaleta kilio, zikaleta huzuni maishani mwetu. Tulienda kutafuta raha, lakini hatujaipata. Kwa Yesu tu, pale ndipo tutaweza kupata raha ya milele. Haya basi, wacha tupate wimbo mwingine tunapotafakari maneno hayo. Katika haya, nainua macho yangu ndio wimbo ambao tutaupata kwa hivi sasa.
Pokea sifa. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya.
Asante Rosemary Kikaya. Chuck Fender, thank you kutoka Gigiri. Daniel Mosi, asante kutoka Nakuru. May God bless you.
Nainua watoto wangu nikiwaleta kwako Yawe, wewe kweli unatosha. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Nainua viongozi wetu nikiwaleta kwako Yesu, nikitazama ni wewe Bwana unatosha. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Nainua taifa letu nikiliweka mbele zako, tupiganie vita zote, tupe ushindi. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya.
Ni wewe Jehova.
Nalileta kanisa lako mikononi mwako Baba, nipiganie vita zote na kuomba. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana. Haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama.
Na inua macho yangu na kutazama, e Bwana, kwa kuwa hapo ndipo msaada wangu watoka. Huyu anajulikana kama Agnes Meme, Nasema na kutolea familia yangu na kutolea mizigo yangu na kutolea kazi yangu, taifa letu na viongozi wote. Wewe Bwana unaweza.
Macho yangu nikitazama ni wewe Bwana, haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana, haleluya.
Nainua watoto wangu nikiwaleta kwako Yawe, wewe kweli unatosha. Haleluya.
Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana, haleluya. Baba wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe Bwana, haleluya.
Nainua macho yangu na kutazama Bwana, kwa kuwa naamini kwako kuna nguvu, kwako kuna msaada. Wimbo wake unatufikishia mwendo wa saa 8 ikiwa imesalia dakika 16 tusonga mbele katika mnara wa sala. Na tumesema ya kwamba ni wakati tupeleke mizigo yote kwa Bwana, kwa kuwa amefungua mikono yake, anasema njooni nipate kuwapumzisha. Lucas Michera, asante tu pamoja. Namuona Elizabeth Mwikali Milka kutoka kule maeneo ya Saudia, asante sana. Na kuna hadithi fupi ambayo ningependa tuweze kuisikiliza kwa wakati huu ili nikutie nguvu. Ikiwa wewe ni mzazi ambaye pengine umelemewa na watoto wako, amekuwa mzigo maishani mwako, yaweza kuwa ni mume wako amekuwa mzigo, yaweza kuwa ni mke wako amekuwa mzigo, hata yaweza kuwa ni wazazi wamekuwa mzigo katika maisha yako. Masumbuko yako yanakuwa ni mengi mno, kutoka kwa watu, kutoka kwa mambo unayoyapitia ya maisha ya kila wakati. Lakini twende kwa Bwana tupate msaada. Na kukawa na jamaa mmoja, na huyu jamaa kama ilivyo kawaida, na haswa kama weekend, unajua watu wanapenda usafi. Hata kama siku hizi naona wengi hawataki kwenda kwenye salon kwa sababu ya mambo ambayo tunayapitia, wengine hawataki kwenda kwenye kinyozi. Lakini kukawa kuna jamaa mmoja, na yeye akaamua ni weekend, anataka kukaa vizuri, ajiandae kwa kuwa siku inayofuatia si anaingia kazini. Na basi akaenda kwenye kinyozi, na kama ilivyo kawaida tukienda kinyozi, tukienda salon, inakuwa tunapiga story pale, ni hadithi za hapa na pale, za maisha, za kazi, mambo mengi sana. Na basi huyu jamaa akapata kuzungumza na yule mwenye kinyozi, na katika mazungumzo yao ikafikia wakati ambapo walipata kuzungumzia ama kuzungumzia mambo ya Mwenyezi Mungu. Kuna wale wanaamini kuna Mungu, kuna wale waamini hakuna Mungu. Na zaidi utapata wale ambao pengine waamini hakuna Mungu ni kwa sababu ya changamoto na masumbuko ambayo wanayapitia katika maisha. Na basi huyu kinyozi akamwambia huyu jamaa ya kwamba yeye haamini ya kwamba kuna Mungu. Na huyu jamaa akataka kujua ni kwa nini mtu ambaye tunasema tumeumbwa kwa sura mfano wa Mwenyezi Mungu, Mungu amembariki na kazi, anaonekana sura mzuri, na anafanya kazi mzuri, customers wako, mbona aseme ya kwamba hakuna Mungu? Na huyu kinyozi akapata kumweleza ya kwamba ninaamini ya kwamba hakuna Mungu kwa sababu ikiwa Mungu yupo anaishi, ni kwa nini nikitoka pale nje ninapata ya kwamba familia zinafarakana? Ninapata kuna wagonjwa sana katika familia, kuna wagonjwa wengi katika mahospitali, kuna watu wengi wanaougua magonjwa mbalimbali, mengine hayana ponya, hayana kinga. Aha. Na uniambia kwamba kuna Mungu anayewapenda watu wake. Itawezekanaje kwamba huyu Mungu aliwaumba watu kisha amewaletea changamoto na shida hizi mingi sana wazipitie? Yule jamaa ambaye alikuwa ameenda kinyozi hakuzungumza, lakini akaachwa na mawazo mengi. Unajua, wakati ambapo mambo ya Mungu yanapoingia, mambo ya imani, faith, yanapoingia pale, mara nyingi unapata kuna mvutano sana, na tusipojihadhari yaweza kutokea hata ni vita. Kila mmoja anataka asimame na msimamo wake. Yule anayesema kuna Mungu atatoa sababu zake, anayesema hakuna Mungu atatoa sababu zake. Kwa hivyo huyu jamaa yeye aliamua kunyamaza tu, na baada ya kumaliziwa kunyolewa, akafanyiwa massage, akaoshwa vizuri, wanavaa kwa spirit eh? Kisha akatoka na kwenda zake. Na akiwa pale nje akamuona jamaa ambaye nywele yake haikukaa vizuri, ilikuwa imemea sana, ilikaa ni mtu mchafu, mtu hajielewi. Akafikiria yale mambo ambayo aliambiwa na yule jamaa ya kwamba hakuna Mungu. Kisha ameona mtu ambaye hali yake si mzuri sana, akaamua kurudi katika kile kinyozi. Kufanya nini? Hebu tegea, nikirejea nitakueleza amerudi pale kufanya nini. Nataka tupate wimbo mwingine hapa unaosema ya kwamba twende kwa Yesu.
Hey, hey, hey. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo.
Bwana na waje watwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo.
Wangojeani leo yupo, sikiza sana semapo,
Huruma zake zikuitapo,
ewe kijana, mama, mzee, njoo. Wangojeani leo yupo, sikiza sana semapo, huruma zake zikuitapo. Ewe kijana, mama, mzee,
Na akikualika, akikuita wewe kijana, wewe mama, twende kwa Yesu. Danny M na wimbo huo twende kwa Yesu. Naona Milka ananiharakisha kidogo anasema malizia hiyo hadithi ili niweze kwenda kazini. Okay. Na nimeeleza kwamba ni jamaa kwa kifupi, kwa wale pengine wamejiunga nasi kwa hivi sasa, nikasema ni jamaa ameingia katika kinyozi, wamechapa story, amepata kunyolewa, na katika mazungumzo yao yule kinyozi anamwambia ya kwamba yeye haamini ya kwamba kuna Mungu, na akataka kujua ni kwa nini huyu mtu asema ya kwamba hakuna Mungu, na akamwambia hakuna Mungu kwa kuwa nikitoka pale nje watu wanasumbuka sana, wana magonjwa, wako na njaa, hawana makao, mambo haya yote.
Na huyu jamaa hakutaka mvutano wa masuala ya kiimani, na kwa hivyo akanyamaza tu, akakanyangia story, akamaliziwa kunyolewa, akatoka nje. Lakini baada ya kutoka pale nje akapatana na jamaa ambaye alikuwa na nywele ambayo ni refu sana, mandevu yamejaa, anakaa mchafu hakupendeza. Huyu jamaa akarudi katika kile kinyozi na akampata yule jamaa ambaye ananyoa, na akamweleza ya kwamba nimerudi nikueleze ya kwamba wale watu wa kunyoa ama tunawaita vinyozi, kinyozi hawapo, hawakuangi, hawapo kabisa. Sasa huyu naye akashangaa, unaniambiaje hawapo na umetoka kunyolewa na mimi mwenyewe ndo nimekunyoa, itakuwaje tena ya kwamba hawapo? Na huyu jamaa akamwambia hawapo kwa sababu ukimwangalia yule jamaa kwa pale nje, mwangalie jinsi anavyokaa, nywele yake haipendezi, mandevu yake hayapendezi, kwa hivyo hakuna vinyozi. Aha, akamwambia hapana, vinyozi wapo kama mimi nipo na nimeweza kukunyoa. Shida ni kwamba wale watu hawakuji kwetu tupate kuwanyoa. Tumeelewana hadi hapo wenzangu? Wale watu hawakuji kwetu tupate kuwanyoa nywele zao, mandevu yao, ili wapendeze. Na ndo huyu jamaa akamwambia, basi hivyo ndivyo maisha yalivyo. Mungu yupo, shida iliyopo ni kwamba sisi hatuendi kwake, hatupeleki shida zetu kwake, hatupeleki changamoto zetu kwake. Ndipo wasikia ya kwamba watu wakisema ya kwamba hakuna Mungu, lakini Mungu yupo. Mwenzangu, hadithi hii ni kwangu mimi na kwako wewe, ya kwamba kuna wakati mwingi tumesema ya kwamba Mungu hayupo, mbona Mungu ameniacha? Wakati tutaketi na kujirudia na pengine kuangalia mambo ambayo ameyatenda mengi maishani mwetu, tukose kuona haya ambayo pengine hayajapata kutimizwa, na pengine hayajapata kutimizwa kwa sababu wakati wake haujafika, basi tutajua ya kwamba kuna Mungu. Ujumbe ambao nilio nao hapa ni kama ule ambao tumeupata katika somo letu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, ya kwamba tumpelekee mizigo yetu. Pengine jambo ambalo linakusumbua kwa wakati huu ni kwa sababu hujaenda kutafuta msaada kutoka kwake. Ukaenda nafasi, ukapata nafasi ya kwenda kwingine ambako nimesema pale mwanzoni kulikupa majonzi, kulikupa hofu, kwa sababu ulitafuta msaada katika sehemu ambayo haiwezi kukusaidia. Milka, najua waweza kwenda kazini hivi sasa, lakini mnara wa sala unaendelea. Yatafakari maneno hayo na hadithi hiyo fupi.
Baba unitetee, wewe dawa yangu, wewe uzima wangu, ponya majeraha yangu Baba. Nimesikia umeponya wengi, na mimi Baba niko hapa. Wewe dawa yangu, wewe uzima wangu, ponya majeraha yangu. Hakuna aliyeweza nisaidia, niko kwako Baba, mikononi salama. Siwezi, siwezi, ona madaktari wote wameshindwa. Nimekukimbilia Mungu, nimekutazama Mungu, hakuna aliyekuja kwako Mungu, wewe ukamwacha.
Hakuna hata mmoja.
Mponyaji wangu, uzima wangu, futa machozi yangu. Mwenyewe siwezi Baba, siwezi, mzigo huu ni mzito sana, nitue. Usiniache Baba, nimekutazama wewe, niko hapa Baba, niko hapa Masia, niko hapa Baba, mwenyewe Niko hapa, niko hapa, mimi nakungoja, niko hapa. Nimejaribu kusema na watu, watu wameniacha, niko hapa. Nimejaribu kujitetea sana, nimeshindwa Baba, niko hapa. Nimekutana na mengi, nimejua siwezi Baba, nakungoja. Nimepigana sana, nimeshindwa Baba, nakungoja. Nilichoelewa magumu nitakutana nayo, lakini Baba niko hapa nakungoja. Kuna mengi yatakayokuja, hilo najua, lakini niko kwako Baba, nitetee. Yapo yatakayoumiza moyo, lakini sitakuacha Baba, nitazame. Niko hapa Yesu, niko hapa Baba, niko hapa Baba, nitetee. Hata moyo wangu ukiugua, najua kwako kuna tumaini. Hata machozi yangu yakitiririka sana, wewe utanifuta. Hata kama miguu yangu ikiishiwa nguvu, utaniinua tena. Nimejua kwako nikitulia, ushindi nitaupata. Hakuna
It's now 2 o'clock. This is Radio Waumini.
kila aliyekungoja aliona leo niko hapa, japo itaonekana unachelewa kujibu, bado sitachoka. Hakuna aliyekusubiri wewe Baba ukamwacha mwenyewe.
Hakuna aliye kusubiri Bwana ukamwacha peke yake. Ajulikana kama Martha Mwaipaja katika wimbo huu Niko Hapa. Bwana nipumzishe mizigo mizito ya maisha, magonjwa yangu, familia yangu, niko hapa Bwana. Asante kuendelea kuzungumza nami kwenye nambari ya SMS 22669, fanpage ya Radio Waumini 88.3 FM kwenye Facebook. Asante wanaonipata live kwa page yangu ya Facebook Monicah Koi Irungu dash Inspired, Monicah Koi Irungu dash Inspired. Asanteni sana Macheti na kuona unasema unabarikiwa ndani ya mnara wa sala. Asante Kerubo Cynthia. Unasema hadithi ni nzuri sana, hakika Mungu yuko nasi nyakati zote, tusikate tamaa. Milka naona unasema asante, njooni mliolemewa mizigo nitawapumzisha, asante Bwana. William Muruki wanipata kutoka Kagwe, asante, wasalimie sana. Grace Njeri na kuona Lucas Michira, nashukuru sana. Elizabeth Mwikali, asante, asante. Namuona pia Katekista Arbanas Mbithi, na unasema ya kwamba Bwana ndiye tumaini letu, wanaokimbilia pale wanapata amani. Tumaini letu ni kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, sifa ni zake milele yote. Asante Katekista. Namuona mwenzetu hapa, sijui niseme amekuja na ushuhuda. Asante Divras Mzee kutoka maeneo ya Ongata Rongai, na unasema ya kwamba katika mnara wa sala Restores hope, strength and courage, pale ambapo kila mmoja ama kama kunaye anayekata tamaa, na unasema wewe mwenyewe unasema personally nimepata kusaidika kupitia kipindi Mnara wa Sala, na unatueleza kama mwaka jana, tukimalizia mwaka jana, uliweza kumpoteza babako mzazi na ukaona kana kwamba umefika mwisho, uliona giza, ukaona vizuizi vingi sana maishani, lakini unasema kupitia Mnara wa Sala ulipata kutulizwa. Ndipo twasema lengo letu kuu ni hilo, kwa kuwa tunapolisukuma juma kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea, na pengine tunakosa hiyo nafasi ya kukaa chini kupata kusikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu kwa utulivu. Ndio maana tuna makala haya ya Mnara wa Sala, tukiinua nyoyo zetu kwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo hizo ambazo wasikiza na ambazo zimepata kutulia. Endelea kuzungumza nami tupate kubarikiwa kwa pamoja. Kuna wimbo mwingine nataka tupate hapa wake Florence Andenyi, ya kwamba majibu yatakuja kwa wakati wake.
Juu napaza sauti yangu, hey, nainua mikono yangu juu, napaza sauti, hey, sikia kilio changu Baba, sikia maombi yangu, oh, sikia kilio changu Baba, sikia maombi yangu. Majibu yako tu ndo nangoja, baraka zako tu. Hey, majibu yako tu ndo nangoja, baraka zako tu. Hey, kama ni kuomba nimeomba Baba, kama ni kufunga nimefunga sana. Siku 21 nikitafuta uso wako, kwa mlima huu nikuone Baba, kwa mlima huu na kungoja Yesu, shusha utukufu wako nikuone leo. Majibu yako tu, majibu ndo nangoja, baraka zako tu, baraka zako. Majibu yako tu, majibu ndo nangoja, baraka zako tu, baraka zako. Kuna wale wanangoja majibu ya fedha, wengine wanangoja majibu ya huduma. Yule kijana anangoja karo ya shule, fungua Yesu wakuone leo. Fungua milango Baba, fungua milango Rabi. Umesema mwenyewe bisha utafunguliwa, na tena ukasema omba utapewa. Fungula milango Baba Yawe, fungua milango Dadi, oh. Fungua milango Baba, oh. Fungua milango Yawe. Majibu yako tu, majibu ndo nangoja, baraka zako tu, baraka zako. Majibu yako tu, majibu ndo nangoja, baraka zako tu, baraka zako. Majibu yako tu ndo nangoja, baraka zako tu. Majibu yako tu ndo nangoja, baraka zako tu.
Majibu yako tu wewe, ngoja usikate tamaa, wakati wa Bwana ukifika atatenda. Saa 8 imekatika dakika 7, 8 kwa hivi sasa. Kumbuka tuko katika awamu ya mwisho ya kipindi chetu Mnara wa Sala.
Amefanya njia, Yesu amefanya njia, pasipokuwa na njia, yeye amefanya. Amefanya njia, Yesu amefanya njia, pasipokuwa na njia, yeye amefanya. Mahali akili zetu hufika mwisho, hapo ndipo yeye huanzia. Mahali njia zetu zimeishia, hapo ndipo njia zake huanzia.
Mwisho wetu ni mwanzo wake.
Hajawahi kosa njia. Yesu.
Amefanya njia pasipokuwa na njia, palipokuwa na giza, Yesu anafanya njia, analeta nuru yake. Ajulikana kama Tumaini, amefanya njia. Saa 8 imekatika dakika 13. Haya, Sindu Wafula, asante. Unasema ndo huyo wewe hapa, wasema Bwana anahitaji upumzisho wako. Asante sana kupokea baraka zote ukiwa maeneo ya Survey. Asante sana George Masao, niko salama ndugu yangu, manipata ukiwa Eastleigh South. Unasema ni Jumapili yenye baraka, umbali huu ni yeye ametufikisha. Tuomba endelee kutupa ulinzi wake siku zote za maisha yetu. Amefanya njia, asante. Nora Nyanchoka na kuona nabarikiwa ndani ya mnara wa sala. Nasema hakuna aliye kusubiri wewe Baba ukamwacha peke yake. Haleluya. Samahani, amefanya njia. Stephen Juma na Beatrice Juma mkiwa Murumba Modern Fashion. Unasema Mungu mwaminifu kila kuchao na mzigo yake sio mizito, tukaze tu mioyo yetu ndani ya sala. Stephen na Beatrice, asante na Mungu abariki kazi yenu. Godfrey Isaac kutoka Westlands Sarit Center unabarikiwa, asante. Elizabeth Mwikali kutoka Banana Hill Onsongo, hujambo? Asante James na kuona Rosemary Kikaya nanipata vyema kutoka Nairobi West, nawatakia mchana mwema kwa wote. Boniface Chogo, asante. Titus Mtenge kutoka maeneo ya Limuru. Caro Wainaina, asante. Kanyoro ukiwa South B. Ann Muthoni, Martin Kilungu kutoka Makueni, Caroline Beatrice kutoka Olympic, asante ndani ya mnara wa sala. Laban Mutaruki kutoka maeneo ya St Benedict, pia tu pamoja mchana huu wa leo. Asante kutuchagua, tunatumai wapata baraka popote ulipo na utulivu wa moyo, utulivu wa mawazo.
Mchana na usiku, naja mbele zako Yesu, nikumbuke, nipe furaha moyoni, niseme umetenda.
Naja mbele zako Baba, nikumbuke hivi nilivyo. Fanya jambo ndani yangu lisilowezekana. Ni wewe peke yako, sina mwingine. Mchana, my God, ndio maana naja mbele zako Baba, nikumbuke, futa machozi yangu na moyoni mwangu, kikombe hiki kizito kinaumiza, hata kama Baba ni kesho, wewe haudanganyi.
Nina
This is Radio Waumini.
Nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. O, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.